Bana na magonjwa sugu katika kaunti ya Bungoma walisherehekewa huku wakipewa matibabu ya bure. Kina mama hao walitoa wito wa usawa katika jamii kwa mwanahabari, kama mwanahabari wetu Onesmus Msonye anavyoripoti katika mseto wetu wa taarifa.
Ambapo kina mama wanaougua magonjwa sugu walipewa matibabu ya bure wakati wa kusherehekea sikukuu ya kina mama ulimwenguni. Kina mama wengi walifaidika na matibabu hayo, akiwemo Agnes Murunga anayeugua ugonjwa wa lupus nephritis, ugonjwa ambao umemtatiza kwa muda mrefu. Aidha, Agnes alisema kuwa kuna haja ya usawa wa wanawake kote nchini, kwani kina mama ni muhimu katika jamii.
It's all about lupus nephritis in female, of which I have some underlying issues. Also for that day, I call upon the government's inclusivity for all women, and let's say for various and different departments of the government, we need also to be represented more.
Kwingineko, mkewe gavana wa Narok Daktari Agnes Ntutu ametoa wito kwa kina mama kaunti ya Narok kuwashauri wanao wa kike kutilia maanani masomo ili kuwa wasichana wenye taaluma katika jamii. Akizungumza katika eneo la Telek katika kaunti ndogo ya Narok Magharibi wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya kimataifa ya wanawake, Agnes alitoa wito kwa jamii ya Maa kuunga mkono elimu ya mtoto wa kike.
Kwa hivyo tupatie watoto wetu mawaidha, na tukitaka kupata daktari, tukitaka kupata walimu, tukitaka kuwa na viongozi kama hawa wako mbele yetu, ni kuelimisha watoto wetu kwa njia inayofaa.
Wakati huo huo, serikali ya kitaifa sasa inasema itagharimu takriban shilingi trilioni 1 katika miaka 7 ijayo ili kuhakikisha kila nyumba ina maji nchini. Kulingana na katibu mkuu wa masuala ya maji na usafi wa mazingira Julius Korir, serikali itatumia ushirikiano ikiwemo pamoja na mashirika ya kibinafsi na ya umma ili kupata pesa.
The cost of providing water to all by 2030 is around 995 billion shillings. And we are, at least that gives the magnitude of the problem.
Hatimaye wadau katika sekta ya afya katika kaunti ya Isiolo wametaka juhudi za pamoja katika ngazi zote za serikali ili kuweka kipaumbele miradi na mipango inayolenga kupunguza viwango vya juu vya vifo vya uzazi, ambapo kina mama 451 kati ya 100,000 wanapoteza maisha yao kulingana na takwimu za data ya shirika la Kenya Demographic na utafiti wa afya mwaka wa 2022.
Mama, na tumeenda steps nyingi sana na tunaendelea kuendelea, si ndio? Wamama tutaingia katika viongozi katika hifadhi zetu, kweli ama hapana? Kweli.
Nikiripotia runinga ya Look Up TV, mimi ni Onesmus Msonye.